Ujite?
Oa ili ujitese.
Kwa nini sasa oa ili ujitese?
Oa ili ujitese kwa sababu gani? Nakupa sababu tano za oa ili ujitese. Sababu ya kwanza. Hata unapoenda kuomba kazi. Usifike pale ukasema bwana mimi ni mhandisi, nimesomea uandishi wa hatari na degree 7. Moja imetokea Arusha, labda AJTC. Pale nikapata post graduate. Baada ya kutoka pale nikaenda kuchukua SJMC, yani School of Journalism and Mass Communication, ambayo ni tawi la Mlimani hapo liko nyuma ya mawasiliano. Sasa maana yake ya oa ujitese. Ile nikupa intro. Kwa sababu kila kitu tunavipanga kwa wazami. Alafu unakutana na mtu ambaye anacheza na iko kioo chako.
Sawa.
Yaani kama usimuona mikono yangu inafanana na iko kioo chako.
Nakubali bwana.
Mimi ni mwandishi wa hatari samani.
Sawa.
Na ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo nacheza na action kwamba kiangalia kushoto naangalia kushoto, kiangalia kulia naangalia. Tunarudi kwenye pointi yetu. Kwa nini oa ujitese?
Oa ili ujitese?
Nakupa vitu kwamba naambia mimi nimedata, mimi sio chizi na data nyingi. Oa ujitese maana yake unaweza kaoa mwanamke ukajiweka ndani. Unavyokatakata viuno. Unajitesa jasho litatoka. Mimi ni mwandishi wa hatari. Pale unapoenda kubeba begi unauza viatu wewe, mimi sina kujua wewe bwana. Wewe nani? Wewe si umekaa hapo, wewe ni Petro.
Ndio.
Mimi nakujua. Alafu sasa mimi ndo Tuame. Nimekutana na Tuame. Sasa Tuame anakuelekeza hivi Petro, unaniangalia na uko na masela yako unaniangalia hapo, hao masela yako hao wengine hapo haupo sasa hivi. Sasa sikiliza. Oa ili ujitese. Kwa sababu unaweza kwenda kubeba mabegi huko umenunua hadi machips umejitesa mwenyewe ukaungua pale kuangalia kugeuza geuza mshikaki afu mambo mengine ya kuhusu sio mkanga chips sio ni muuza viatu. Kisa unampenda demu wako unafika kule kumbe demu wako naye alikuwa kwa upande wa pili kule. Umemfumania. Sasa hapo unapoanza kujitesa, unampiga kati, unampiga right, unampiga kumbe hapa niko kwenye video. Mimi ni mwandishi wa hatari. Sasa mambo mengine hayaruhusiwi. Oa ili ujitese. Nakwambia utakuwa mjinga. Yaani wewe una ubabe wako wote eti demu anakupiga kofi unaambia baby, si unapiga magoti wakati nani mjomba akasimama namna hii. Eti unapiga magoti. Yaani wewe kumbe wewe unaweza ukatukana kwambia wewe msela tu. Demu akutukana yani akakushikata kalio wewe msela tu. Yaani uko kwa sababu kuvua nguo ukiwa na mwanamke ni uchawi wa kwanza.
Kuvua nguo?
Yaani ukiwa na mwanamke uko ndani umevua nguo, ule ni uchawi wa kwanza. Hata kama hujasoma kwa unajikuta unaongeza degree 3. Wewe uone kuna masela wengine walikuwa wanasoma mpaka chuo kikuu. Wamerudi. Jamaa amekuta na wake wawili. Alafu ana boda boda tu. Kumbe aliwahi kuanza kuvua nguo mapema. Kwa hiyo jamaa anamwajiri kuna muda anapewa boda boda day wake.
Sasa.
Wale wengine wale wanajifanya wanaongea ongea sana wale wa Zanzibar. Yule jamaa yule.
Kushawaka, kushawaka.
Wewe wa ujitese.
Bwana hiyo ujitese ni Sanuka Mdau episode ya 23. Oa ujitese.
Nakubali.